Maybe waimbaji wapi ambao maybe wasema nyimbo zao bwana zanibariki sana?
Actually Kenya imebarikiwa sana, ina waimbaji wengi ambao wanafanya vizuri katika utumishi wa Mungu. Na sisi pia Watanzania tumekuwa tukijifunza vitu kutoka kwa waimbaji kama Evelyn Wanjiru, Mercy Masika, lakini pia my brother Guardian Angel na wengine wengi wamekuwa wakifanya vizuri, na tunamshukuru Mungu kwamba East Africa imekuwa na matokeo chanya kwa hao watumishi wa Mungu pia.
Nikuulize wewe kwa hivi sasa wewe waweza fanya wimbo na unaweza fanya collab na Diamond kama iko sponsored?
Unajua kwa sababu huu hapa ni utumishi wa Mungu. Sawa, una maelekezo rasmi kwamba wewe, mimi kama Mungu nimekutuma na ninakupa maelekezo haya ya kuyafanya. Sijajua kwa mtu mwingine, lakini kwangu mimi sio wito kufanya kazi na msanii wa secular yeyote. Sio wito kwangu mimi, lakini kuna wengine labda Mungu alipowatuma akaambia, ndugu, sasa wewe ukifika kule utakutana na watu hawa ukafanye nao kazi, kwa sababu pia Mungu anakutuma sehemu kulingana na uwezo wa kustahimili changamoto ambazo utakutana nazo. Mimi naweza nikafanya nyimbo na Diamond, sawa, lakini naweza nisitembee kwenye maono ya kwangu mimi kama mwimbaji ambaye nimebeba huduma, nikajikuta nafuata mawazo ya Diamond, kwa sababu Diamond ni mwimbaji mkubwa. Actually akiniambia hapo usifanye hivi, fanya hivi, sasa nitajikuta ninatembea kwenye yale maono ya kile kitu ambacho yeye anataka. Sasa swali ni je, ni kitu ambacho Mungu amenituma kukifanya? Kama ni kitu ambacho Mungu amenituma kukifanya, basi nitakuwa nimefanya vyema.